Alafu kuna time ilifika madam akaenda, sasa ndo ikue worse sasa. Madam akaenda vacation kwao, alikuwa Jordan. Venye alienda vacation, tukabaki na mister. Akakuja akaniambia, sasa nataka kulala na wewe na nataka kukupatia 100 riyals. Nikakataa. Akaniambia by force, I told you I want you to be my girlfriend and don't tell this to anybody. Nimepitia challenges mingi, najaribu kuongea na agent, agent hanisikizi, ananizimia simu, napigia ofisi ya huko, ofisi ya huko iko inanisaidia. Ilifika mahali nikaonelea mi mwenyewe nijitoroshe. Maumivu ilizidi, nikaona nitakufia hapo. Nikililia mtu hakuna mwenye alikuwa ananisaidia. Nilienda kutafuta green pasture juu nilikuwa single mom. Sina kitu yengine yenye ningefanya ya kupea watoto wangu chakula, kulipa nyumba, school fees, so nikaonelea niende Saudia.
K now, Naomi's baby. I had to do this song for you, ma.
Hiyo ni nasikia kwako kwa sababu siwezi kucomment lolote kuhusu hivyo, manake hakutueleza yeye. Na pia kama unavyoona mtu Jamal alivyochomeka ni alichomeka kama 75%. Kwa hiyo pia kuna hali ya depression pia alipata. Kwa hiyo siwezi kucomment wala siwezi kujua ni kwa nini aliamua hivyo, ama inaweza kuwa ni vile hiyo depression ndio ilimpelekea akarudi huko. Lakini pia siamini kama alirudi akaungana na Sheila. Hiyo hapo pia kidogo siamini.
Okay. Kwa hivyo pia hapo tugojee vile investigation. Again, remember this is an active investigation. We don't want to jump into any form of conclusions, and we don't want to, personally, I don't want to say something that hasn't been confirmed. Now, kuna comment imeandikwa hapa na Yvonne Mirimo ambaye anasema he might face jail sentence of 5 to 7 years. Hiyo ni comment hapa kwa VOO TV. Comments zinakuja zikiwa mingi. Wacha tusome comments kadhaa hapa, my brother. Sawa. Kuna mtu ameandika hapa Sheila ataweka Jamal pabaya. Kwa hivyo ukiangalia, ndio nakwambia uelewe, hii ndio kwa sababu hii kesi ni complicated. Na kuna mengi. Alafu pia kumbuka kuna Jamal alipopatia, yeah, this is another point I want to mention kwa wale ambao wana watch na wale ambao na familia yake Jamal. Jamal alipopatia polisi statement ya kwanza, hiyo statement haikuwa accurate. Kwa hivyo ilibidi alipatia na two different statements walipoenda kwa hospitali. Hiyo unajua, my brother?
Hiyo najua na sababu mpaka ya kufanya hivyo kwa sababu alienda hospitali nyingi, kila hospitali inayofika hawataki kumchukua.
Ndio hiyo.
Sasa mpaka akaanza ku lose hope, akaona labda atakufa. Ndo akabidi tu akapata hiyo idea, akasema wacha mimi nijaribu hii idea hii nione kama nitakuwa admitted. Na ndo akaponea, ndo akapata hiyo hospitali ya kumudu. Lakini amezunguka hospitali nyingi, alizunguka hospitali nyingi akitaka kila hospitali ikienda inamkataa, kila hospitali ikienda inamkataa.
Ya tuliambiwa pia. Yeah.
Ndo akabidi akatumia hiyo, alitumia idea hiyo ili apate kupata kutibiwa tu.
Yeah. Jamal alipokuwa kwa hospitali na baada ya kutoka kwa hospitali, nyinyi aliongea na familia? Na kama na mlivyoongea aliwaambia nini?
Alipokuwa hospitali tulikuwa tukifuatilizia sana, tukiongea kila siku hali yake. Pia kuna wakati nataka kueleza pia watazamaji kuwa alifanyiwa surgery. Jamal mkono wake mmoja ulikuwa umechomeka vibaya sana. Akafanyiwa surgery, akatolewa nyama zake zikatolewa katika paja na akawekwa katika mkono. Kwa hiyo pia hakuwa ni mtu wa kupona, ni vile tu zake ziko mbele.
Wow.
Lakini acid ilimchoma vibaya sana.
Wow. Ilikuwa ni mkono gani? I think nikiangalia picha nitaangalia picha I think ni mkono wa kushoto.
Left.
Ndio.
Sasa tukiangalia picha, tunaangalia picha hapa, tukiangalia picha, mkono wake wa kushoto kweli umewekwa pamba mingi sana. Kwa hivyo ni kumaanisha huo mkono ndio ulikuwa umeumia vibaya.
Kabisa.
Na kuna kitu kingine ambacho yeye aliweza kuaguzia kuhusu vile aliongea na polisi na yale ambayo aliwaambia.
Alipoongea na polisi ni hivyo tu hapo tukuambia tu mimi kidogo, yani alipotunga statement ndo akaba alipokuwa hapo hospitali kaa tunaongea tu naye mambo ya kawaida tu kuhusu hali yake, kwa sababu hatuwezi kumquestion sana. Alikuwa ameumia vibaya, hata kuna siku kama siku mbili hawezi kuongea pia, tukawa tunamsubiri mpaka recover. Kwa hiyo tukuweza kumquestion question ambazo hazina faida.
Wow.
Muhimu ilikuwa tuna concern sana ni afya yake na hiyo recovery tu.
Naona kuna comment hapa ya Sira ambaye amesema sometimes inabidi uongee uongo ndio usaidike. Kwa hivyo na pia tukisikiza, niliposikiza hiyo audio yake ya Jamal ambayo nilicheza hapa, na pia ikaanza kusambazwa sana sana huko kwa mitandao, tunasikia akisema kweli ya kwamba